Abdu Kiba na Mbosso uliwaonaje pale wewe? Kwa sababu ujue wanasema hawa ni watu mtu na wanashare kwamba mtu huyu amemuolea huyu, huyu amezaa naye.
Na ndio maana nakwambia ukiangalia video utaona Mbosso pia aliruka sana sumu kuicheza na alimkumbatia pia Abdu, kwa sababu Mbosso na Abdu ni washikaji, kwa sababu Mbosso mwenyewe kashawahi kukiri kabisa kwamba Abdu ni mwanae, anamkubali na kuna nyimbo zake anazipenda, sio kuzipenda ndio mpaka kuna nyimbo zake anaziimba. Kwa hiyo vile vile Abdu alivyokuwa pale ushikaji umezidi kuwepo, hata kama ulikuwa unafifia sasa kama kibatari umekitia mafuta ya taa, yani kinawaka vizuri sasa na kilichotokea pale ile siku. Kwa hiyo Abdu alivyoingia na Mbosso alikuwepo pale. Na katika ile mob wakati wanaongea pembeni pia Mbosso naye alikuwepo. Yaani ushikaji ulikuwepo, ila tu tulishindwa tu kuchukua ile video kwamba jamani Abdu, Mbosso, Diamond, Jux, Ommy wale pale wanaongea tu rekodi, ingekuwa sio kitu kizuri zaidi kutoa private ya mtu, kwa sababu tulikuwa tunaruhusiwa kurekodi chochote na kupost chochote. Ila ilibidi sisi kama Wasafi ilibidi tuheshimu ile kitu kwamba okay, tu chill jamani, wale wa chini na private zao, tuna matukio ambayo sisi tutawapelekea. Kwa hiyo ilikuja tukio la sumu tukasema no, hii lazima tulipeleke duniani watu waone. Kwa hiyo tukalichukua moja kwa moja chap. Tulivyomaliza yani kurekodi na kuposti hapo hapo. Sio usubiri urudi nyumbani ujiseti, a a. Ilikuwa una rekodi una post. Ndio maana ulivyoangalia mtu wa kwanza baada sisi kuposti, mtu wa kwanza kuposti alikuwa Mange Kimambi, na wengine sasa wakaanza kushambulia sasa kwamba oh, kuchukua matukio na kwa mpaka sasa hivi watu bado wanaendelea kuposti.
Tuongelee ukaribu ambao walikuwa nao Ommy Dimpoz na Diamond siku hiyo. The way ulivyokuwa unaona movement zao, ingawa bado watu hawapati ile picha kamili kwamba washikaji wanaongea wako fresh.
Ushikaji ulianza kidimbwi, walikuwa wanapiga sana story, wana enjoy. Alipofika pale Ommy alikaa kama dakika 20 akaanza kuondoka, lakini Mondi alikuwa anamvuta, akamwambia hapa Ommy uondoke. Ommy kila akitaka kuondoka anambia hapa baba uondoke, hapa tuna vibe. So wakaja Ommy akitoka pembeni labda anafanya mambo yake, Diamond yuko lazima atoke kule atoke sisi, akamfuata Ommy amkusanya amleta, baba pati lipo huku. So unaelewa kwamba wewe ni mwanangu, kwa hiyo hutaki kukaa kujitenga. Sio a a, wewe inabidi uwepo hapa nilipo mimi, wewe uwepo hapa. Ndio maana ulikuwa ukiangalia ni Diamond, Ommy, Jux. Unaona mimi niko hapa kwa pembeni. Hivyo, yani vibe ndio lilikuwa hilo kwamba Ommy hutaki kutoka pembeni yangu. Kwa hiyo Ommy akijichanganya akitoka kamatwa karudishwa. Jux yuko pale, yani vibe lilikuwa hilo. Kwa hiyo Ommy akitaka kuondoka anambia baba bado sana kuondoka. Kwa sababu baada ya kuvibe pale tukaingia kuogelea.
Na tumezoea sana kumuona Diamond siku hizi akiwa na bebes nyingi, unajua zimemzunguka. Around this time ambayo kuamkia Jumapili, I mean Jumatatu, kwenye party pale tunaona washikaji wengi ambapo tumekuona na wewe Chatu, tukajua kumbe Chatu ipo karibu na Diamond hivi. Hatukuona watoto wa kike pale bebes pale, lakini tuliona kina Mbosso washikaji kibao chini pale. Kwa nini imekuwa kitofauti?
Baby zilikuwepo lakini hazikuwa nyingi sana. Naweza kusema kwa zilikuwa pia zimechoka. Ila zilikuwa kama nimemwambia alikuwepo Karen Simba, alikuwepo ile Rahma Vixen, kuna demu moja anaitwa Pipi. Walikuwepo mademu hivi walikuwepo, lakini so Chibu hakudili sana na mademu, yani nyinyi chukueni mimi sipo. Yeye alikuwa na deal na washikaji zake na mahomeboy wake. Ndio alikuwa na vibe nao sana. Ila mademu ile siku naona hakuwa na mood ya kukaa na babies nyingi kama kawaida ilivyozoeleka kuwa na babies kibao kuzikumbatia. Ila siku alikuwa na mood na washikaji zake. Alikuwa amemiss yani company ya washikaji zake.
Zuchu mdau alikuwa wapi Zuchu?
Zuchu, swali la mtego huo, mtego huo. Zuchu tulirudi naye pale lakini aliwahi kuondoka. Alifika akaondoka. Hakukaa sana. Yaani ule muda nahisi muda ambao Abichama anaondoka nahisi naye ndo alikuwa ameondoka naye.
Kwa nini labda yeye tupe nafasi au ilikuwa ajili gani aliwahi kuondoka au kuchoka na vitu?
Baba, ninarudi pale pale. Zuchu aliperform, alipiga show moja hatari sana unajua. Nani pale Kidimbwi aliimba mara tatu kwa sababu alipiga mara kwanza mziki ukazima vup. Unaona? Akarekebisha mziki ukawaka. Akasema na pana mimi ndo mziki unazimwa, ikawasha tena nani akalipiga likaisha. Watu wakalitaka tena likapigwa likaisha. Akaenda huku kwenye VIP likapigwa tena nani. Kwa hiyo alikuwa amechoka. Kwa hiyo alipofika tu pale home nini akahakikisha kwamba tajiri amefika nyumbani salama, mkurugenzi wake, bosi wake, aka vibe kidogo basi akaamua kujichenga kwenda kupumzika.
Tukio ambalo watu hatulijui labda siku hiyo ambalo limetokea, unaweza kutuambia ambalo ni exclusive labda. Ambalo wewe ulishuhudia kwa macho yako.
Tukio ambalo mimi ambalo watu hawajaliona ambao sisi maswala yako ya mtego ndugu yangu, nataka kunigombanisha na babangu, nataka kunigombanisha na babangu na kuona kabisa nataka kunigombanisha na babangu. Excuse bwana, ni hilo hilo tukio. Sikilizeni wanangu. Tukio yani ambalo nyinyi hamjaliona na mkutegemea kuliona hilo la Abdu Kiba na la Zuchu kutoonekana pale sana. Kama nilivyoambia Zuchu alifika hakuvibe sana akaenda kupumzika, tuishie hapo. Alipenda kupumzika, tuishie hapo. Tuendelee ndugu yangu.
Bwana Chatu, mimi nikushukuru sana kwa time yako na ongeza zidi kufanya juhudi na vitu kama hivyo. Na tulitegemea kumuona kama mtu Dullvyne pale, na shangaa tukumuona kabisa Dullvyne na vitu kama hivyo. Japokuwa wenyewe comedian mna kikundi chenu wenyewe mnakusanyaga, bwana Dullvyne unajua yupo na Diamond sana. Kwa hiyo tumkatae sana, anajifanya vimba unajikuta yeye ndo yeye. Hivi kwanza ilikuwaje Dullvyne tukumuona pale?
Nimekwambiaje? Katika ile nyimbo ya Jux na Diamond sasa hivi kuna ule mstari kwamba ana enjoy na mahomeboy. Homeboy ndo mimi. Yeye yupo karibu na nani na Nasibu, sio sema. Angekuwepo pale sasa, yeye ndo ange vibe. Hii interview sasa hivi ndio nilikuwa anafanya Dullvyne, sio mimi. Sasa unielewa? Kwa hiyo homeboy kama homeboy nilikuwepo, nitaka kuwaonyesha tu umati kwamba jamani, sikilizeni niwaambie kitu kimoja kwamba mimi na Diamond ni zaidi ya Dullvyne na Diamond. Yaani mimi na Diamond ni hivi. Nasibu tangu since day one, hata Harmonize hajatambulishwa. Kumlaza shakumsima tusibidi nisitaje lakini nimetaja. Kwamba mimi na yule mwamba, yani ushikaji wetu ni ile, ila tu unajua kuna wengine huwa tutakuwa busy serious sana na maisha, tupendi ku vibe, ku show off. Lakini this time sasa watoto kama wanajisahau hivi, kwa hiyo inabidi tuwaoneshe kwamba jamani, hebu tulieni kidogo basi, ngoja na nafasi zetu turudi, muone
Homeboy mshikaji wake Diamond, neno moja kwa Dullvyne ambaye tulikuwa tunamjua naye rafiki yake Diamond.
mwenyekiti amerudi. So naomba nafasi yangu asogee pembeni, yani mwenye nafasi yake amerudi, homeboy amerudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo kijana atulie. Ndio maana ile siku kuweza kumuona pale asingeweza kusogea pale kwa sababu nilipo mimi Vani hawezi, yani hawezi kukaa karibu yangu. Yani hawezi.
Dullvyne
Hawezi. Yani nilipo mimi akae hapo hawezi kwa sababu kuna attention hivi ataikosa, ataimiss. Unaona fatuna kama Nasibu amemdharau, kumbe sio. Unajua Nasibu anawamisi washikaji zake sana eh? Kama alivyomisi Abdu pale. Kwa mimi nilivyokuwepo akasema, ah, mwanangu umekuja.
homeboy.
Homeboy akawa ameenjoy sana. Hivyo ndugu yangu.
Sikia mnataka kupeleka maelekezo kwa mganga kule kwamba hata ubalozi nao muuchukue kule Wasafi.
Ubalozi sisi ndio hatutaki tu. So sisi ndio hatutaki, lakini kitu ambacho amekifanya juzi mpaka sasa hivi na interview mfururu, nishapiga ubalozi mpaka sasa hivi nishasaini pepa mbili. Yaani ni Nasibu tu kunishika, hajaongea na sikutaka tu kama kuchukua video na yeye tunaongea, ni amenishika tu. Umeelewa? Yaani amenishika hizi nguo ambazo nimezivaa hapa yani sasa hivi. Umeelewa? Interview mfururu, mikataba mfururu, ubalozi mfururu, ni amenishika tu. Sasa jiulize kama ndo angetoa tamko ingekwaje? Ndugu yangu, sijui kama hii interview ungeipata sasa hizi.
Eh bwana, naitwa Chatu Mandota kutokea kwenye kiwanda cha comedian, yani inamaanisha ukitaka kuenjoy kucheka na vitu kama hivyo kupitia Instagram unaweza kumuona na watu wengi sana pia wanamjua. Mimi naitwa Twitch kutoka Carrymastory, behind the camera kumuita Danson TK. Till next time mwanangu. Yeah yo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.